Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
E bana, karibu katika kipindi cha Lifestyle kwa Vijana. So tuliopo hapa hivi ni vijana, so tunapenda kuongelea masuala ambayo yanaleta maendeleo kwa vijana, namna gani vijana tuchague lifestyle iliyokuwa ambayo inakufaa wewe zaidi. So tuko na mwanadada hapa. Ehe, ni siku njema kabisa kuona mwanadada amevaa miwani, macho manne tunasemaga. So dada, unaendeleaje?
Niko vizuri kabisa.
Okay, unaitwa nani?
Mimi ni Happiness Edmund Mazengo.
Okay.
Ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana Dar es Salaam Girls.
Oh, yes.
Yeah.
Okay. Karibu sana.
Mchepuo wa PCB.
Karibu sana Madam Happiness.
Asante, nashukuru.
Okay, so sisi kama vijana tunajua tunaweza kuleta maendeleo makubwa na mabadiliko makubwa katika jamii.
Yes.
So unawaambiaje vijana kwamba namna gani wafanye ili waweze kuleta maendeleo katika jamii yao?
Okay. Kwa upande wangu mimi kama Happiness,
Yes.
ninawaambia vijana vitu vifuatavyo.
Yeah. Okay.
Cha kwanza, kama vijana inabidi tuwe imara katika miradi.
Okay.
Yes, tujihusishe kwenye miradi mbalimbali. Na miradi hiyo iwe ni ya ujuzi wa karne ya 21.
Kweli.
Yeah. Lakini pia tuwe tuna kile kitu ambacho kinaitwa community centered spirit.
Okay.
Yes, yani tusio tunafanya tu vitu vya maslahi yetu binafsi.
Kwa hiyo itabidi tu tunafanya kwa ajili ya jamii nzima.
Yes. Yeah, tu tunafanya kwa jamii nzima. Unaweza ukaniuliza labda ni kwa namna gani?
Okay.
Aha. Ni kwa kujitoa, kama kwenda kuelimisha wengine.
Okay.
Unajua mimi naamini sana kwamba awareness ndio mbegu.
Ah, kweli.
Yeah, awareness ndio kitu kikubwa sana kupelekea mtu yoyote au taasisi yoyote kiujumla kufika katika mafanikio. Kwa hiyo naamini kwamba awareness plus action ni inapelekea real changes.
So kijana anavyokuwa anaweka malengo asiweke kwa mdomo, itabidi afanye kazi, si ndio?
Yes, naamini katika kufanya kazi. Lakini pia katika kufanya kazi, sisi kama VOT, Voice of Tomorrow, tunawagusia sana vijana wawe na kile kitu ambacho kinaitwa teamwork spirit.
Yes. Yes.
Yeah, wa work as a team, ipo nguvu ya team.
Ah, kweli.
Yeah. Kwa tumefanya mambo mengi sana, tumefanya events nyingi sana. Lakini ukiangalia, ukienda katika uhalisia utagundua kwamba teamwork ndio imetufikisha hapa tu.
Kweli wanasemaga kidole kimoja hakivunji chawa.
Yes, exactly.
Umoja ni nguvu. So wewe sasa hivi ni kidato cha sita.
Yes.
So kwa mfano najua utafaulu form 6 na utapiga wani kali, tutegemee hilo. So umejiandaaje kwa mazingira ya chuo, kwa sababu wanachuo wengi wanalalamika hawana ajira, wakimaliza hawana ajira. So wewe hilo umejiandaaje? Unalipokeaje kuhusu hilo?
Kwa upande wangu mimi naamini sana kwamba ukiachana na kutegemea tu ajira, sisi kama vijana tukiwa tayari tushaacquire zile skills ambazo nimetoka kukwambia hapa.
Kweli.
Zile skills za karne hii ambazo zinahusisha mtu kujihusisha kwenye miradi mbalimbali ya kijamii. Ujasiriamali Kama kutengeneza sabuni, vitu vya kiupishi.
Ujasiriamali, ndio. Kwa sababu hivyo vitu havihitaji mtaji mkubwa.
Yes.
Okay. Na siku zote woga tunaanzia chini.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba yes, nitakuwa ni mwanachuo, nasoma, na malengo ya kila mwanafunzi au kila mwanachuo anategemea kwamba apate ajira.
Ndio. Okay.
Lakini ikitokea kwamba hamna ajira, I can use the skills nimeacquire. Kwa hiyo bado nawaita vijana wasogee katika taasisi yetu ya VOT ili kuweza kuacquire skills mbalimbali ambazo zitaweza kuwatoa kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Okay, lakini pia hapo unahitaji kuongezea katika vijana. Sisi ni vijana na kila mtu amezaliwa duniani ana kitu chake alichozaliwa nacho. Yaani ukiachana na hivi vitu tulivyosoma, wewe automatically umezaliwa kuwa labda muongeaji. Mdomo unalipa, tunaona wakina Mwijaku wanapata hela kupitia mdomo.
Actually, yes.
Tunaangalia wakina Ndalo, wakina Steve walikuwa walimu na wamesoma, lakini ameacha kile kitu ambacho amekisomea, ameenda moja kwa moja kwenye talenti yake. So unachotaka kuambia vijana hapo, Tujitahidi kutambua vipaji vyetu ni nini. Kuna wengine sasa hivi hawajui mpaka sasa hivi vipaji vyao ni nini. Hata pia naweza nikakuuliza na wewe kipaji chako ni nini ulichozaliwa nacho kabisa, ulichopewa na Mwenyezi Mungu?
Oh, okay. Ukiongelea kwenye vipaji kama hivi vya kuimba, kuchora, huko mimi sipo. Lakini mimi nina kipaji cha kumotivate. Yes.
So ujaribu kuongea maneno ya kumotivate wa vijana ili waweze kupambana zaidi na wasikate tamaa.
Okay, kwa kijana yote ambaye yuko mtaani, yuko shuleni au yupo sehemu yoyote, aanzie hapo hapo alipo.
So kile kile alicho nacho ndo aanze nacho.
Yes, kile kile alicho nacho aanze kukitumia. Kijana, una talent, use it. Una kitu chochote ambacho kinaweza kukuingizia hela ijapokuwa upo bado na masomo, use the thing wisely. Na naamini kwamba kila kitu mtu kikifanya kwa moyo na kwa juhudi, basi mafanikio lazima yawe.
Kweli. Siku zote waga tunasema ukipenda unachokifanya utafanikiwa, lakini ukifanya unachokipenda utabakia kufurahi. Lakini kile kitu ambacho unakifanya alafu unakipenda, sasa unajua mtu anaimba lakini anapenda anavyoimba, huyo mtu ana kitu na atafika mbali. So vijana tuendelee kupambana, na kama hujajua talenti yako mpaka sasa, jaribu kumuomba Mungu akuelekeze na akwambie talenti yako ni ipi, kwa sababu kwa karne hii tulionayo, elimu inaonekana kama sasa inaenda kutuacha, tunaenda kabisa kwenye maisha ya kidigitali. Mtu unakuta anaachana na masomo, anaingia na masuala ya kidigitali zaidi. Kuna wengine wanakesha live TikTok kuanzia asubuhi mpaka jioni na wanaingiza hela. So tujitahidi, na pia mitandao ya kijamii inaweza kutusaidia katika vitu mbalimbali. Asante sana madam, umeongea vitu nzuri na point kabisa.
Asante sana, nakushukuru pia.
Karibu tena kwenye kipindi cha Lifestyle.
Nitakaribia, asante sana.
Okay, shukrani sana.